Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Habari kubwa siku ya jana, juzi, leo na kesho pia, na imani itakuwa ni hii hii. Ni habari inayomuhusu Zuchu pamoja na Tanasha Donna Oketch, all the way kutoka huko nchini Kenya. Wanagombaniana maneno ya kigeni, maneno ambayo hapa East Africa yalikuja na meli, sio meli kumradhi, yalikuja na ndege. Yote kero tante. Tabu kweli kweli, maneno ya tekero tekero, maneno ya te amo ni maneno ya Kihispania, na wana East Africa wameyapenda kweli kweli baada ya kutumika kwenye baadhi ya nyimbo. Nakumbuka Tanasha aliyatumia kwenye wimbo wake wa Ride aliyomshirikisha Khaligraph Jones, alafu Zuchu pia amekuja kuyatumia kwenye wimbo wake wa Cheche, na neno ni tekero tu. Te amo Tanasha kulitumia kule kwenye wimbo wa Ride. So Tanasha alimaanisha hivyo kwamba Zuchu amechukua hilo neno na kutumia kwenye wimbo wake, so amemkopi na kuongea direct kwamba Zuchu amemkopi. Aliongea kwa vitendo fulani hivi ambavyo watu wengi walitafsiri anamaanisha kitu hicho, maana baada ya kutoka tu wimbo huo wa Cheche, basi yeye akajirecord akiimba yale maneno ambayo Zuchu pia ameyaimba kwenye wimbo wake wa Cheche, alafu akaandika yote kero tante na maneno mengine kadha wa kadha. So Team Tanasha wakaanza kumshambulia kweli kweli Zuchu. Team Tanasha wakaanza kumshambulia Zuchu direct bila chenga, na meneja wa Tanasha pia Jamal akaanza kumwataka au kupeleka mashambulizi kwa Zuchu. Sasa Zuchu naye amejibu kwa aina hiyo hiyo ambayo Tanasha alimaanisha kwamba Zuchu amekopi maneno ambayo yeye alishawahi kuyatumia. Zuchu naye amejibu kwa aina hiyo hiyo baada ya kuposti picha hiyo ambayo unaiona hapo juu kwenye kioo chako na kuandika maneno yale yale kwamba mi amor te amo letekero tekero. So naye pia akayaandika vile vile. So amejibu kwa aina ambayo Tanasha pia alisema Zuchu amekopi hayo maneno na kuyatumia kwenye wimbo wa Cheche, wimbo ambao amemshirikisha Diamond Platnumz. Huyu ni hitmaker wa Gere na huyu ni hitmaker wa Cheche na hitmaker wa Litawachoma na ngoma nyingine kadha wa kadha. So Zuchu amejibu kwa aina ile ile ambayo Tanasha alimaanisha hicho kitu. Unaweza kuona namna gani Zuchu alivyojibu. So anamaanisha kwamba hayo ni maneno tu na hayana maana kwamba ameyaiba au ameyakopi kutoka kwa Tanasha. Ni maneno ambayo yapo na kila mtu ana haki ya kuyatumia. Director Ken naona kwenye sehemu ya comments akaja na kusema kwamba wacha kutumia lugha za watu wewe walizoziunda wao. So design fulani kama alikuwa anasema kitaalamu hivi kwamba acha kutumia lugha za watu walizoziunda wao. So anamaanisha Tanasha ndo aliunda hiyo lugha ya Kihispania au aliunda hayo maneno ya letekero tekero. Jamani, muda huu unapokupa taarifa hii inabidi ujue kwamba Zuchu yupo jijini Arusha nchini Tanzania na yuko mwenyewe, yuko na Diamond Platnumz na wamefikia hotel moja ya kifahari inaitwa Grand Melia, inapatikana huko Arusha. Ni hoteli ya kifahari kweli kweli. Diamond Platnumz ameposti akionyesha view ya ndani ya hiyo hotel ya chumba ambacho yeye amefikia, na Zuchu pia amefanya the same. Hawako wao peke yao, msije mkasema kwamba wako on the same room alafu kuna vitu vinaendelea kwamba wako ndani sio chumba kimoja. Hapana, inavyoonekana kila mtu ana room yake. Yupo Zuchu, yupo Diamond Platnumz, yupo Don Fumbwe ambaye ni manager, Lukamba pia ameenda kule na watu wengine kadha wa kadha. So Diamond Platnumz yuko kwenye room yake na Zuchu pia yuko kwenye room yake, lakini wako kwenye hotel moja au wamefikia hotel moja inayoitwa Grand Melia jijini Arusha. Ni hoteli ya kifahari kweli kweli. Unaweza ukabook right now kama unahitaji kuitembelea, upate kufika pale na wewe enjoy mema ya nchi. Jina langu naitwa Middle Simba.